Alikuwa mjane, alifiwa na bwana yake, wakahama na mama yake in law, wakaenda wapi? Wakaenda kwao. Walipokuwa wanatafuta mlo, akaenda kutafuta kuni, na wakati alikuwa anatafuta kuni, mwenye shamba ambalo alikuwa anaokota kuni akampenda. Akafanya nini? Unafanya hivi, akampenda. Leo Gathoni WAMUCHOMBA anasema hata wewe utapendwa.
Yahora yauga atĩrĩrĩ iPhone too hot.
Mwa! Mwa, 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 mwa.
Lakini iko live.
Lakini wamama wajane, mimi si mjane, lakini nimechaguliwa na wamama wajane na nafanya kazi na wao kule kwangu Githunguri, na nimechaguliwa mara ya pili, na nina uhakika watanipatia ile kiti nataka 2027 kwa sababu ya kujali maslahi yao. Mama, hata kama umefiwa, nisikize. Mama, hata kama wewe ni mjane, usijifunge ile shuka ya kilio kila wakati. Achilia shuka tuone mali yako. Achilia shuka tuone mali yako. Wamama ha, wamama mwa. Kama huyo Ruth wa Biblia angeenda kuchukua kuni kama amejifungafunga, kama anaonekana kama anakufa kesho, hangeonekana na tajiri. Wamama wa Mabachoge, tusijidharau, tujipatie nguvu sisi wamama. Tuko na mali Mungu ametupatia. Mali mali, mali mali. Kama uko na mali yako fanya hivi, mali mali, mali mali. Wewe Sifuna, wacha kucheka wewe, unaangalia nini? Tumesema hata kama sisi ni wajane, hata kama wewe ni mjane, angalia uko na meno, smile. Angalia uko na miguu na haina bakora, tembea na maringo. Hata kama wewe ni mjane, angalia vile uko na macho smart, hebu smile.
Unaweza kushika simu mbili nipige picha.
Halo, wamama hai, tutajidharau tena? Ukidharauliwa hautajidharau. Angalia, uulize ni nini nimebakiwa? Kwani mume kama alikufa, hiyo maneno yako ilikufa? Ilikufa? Si bado iko? Si bado iko? Uko kazi, hauko kazi? Halafu wa mama, wewe Barongo, mheshimiwa, umefanya vizuri sana, umenileta hapa ndio niongee na hawa mama. Niwaambie wamama, hizo shuka ni za kwako nyumbani ukipika. Hiyo shuka unajiwekelea hapa, unasema nilifiwa, sina bwana, ni mwanaume mgani atakuangalia kama uko na hiyo shuka? Toa shuka, toa shuka. Neke, neke, wamama ha, wamama power. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Na tumeamua sisi wamama hatutaruhusu mtu atubebe ufala. Nyinyi wanasiasa wanaume, imetosha. Lazima hapa Kisii tuongeze wamama waingie katika bunge la taifa na la assembly. Kuna wale walisema pahali pazuri mwa mama ni wakati anapika. Na mimi kama mwanasiasa, Mungu amenijalia nimekuwa katika bunge la taifa miaka 8. Ninajua ninapikia mzee, ninampatia mzee chakula na ninampatia ile ingine ya Mungu, yote nampatia. Nikishamaliza hiyo, ninaingia katika ulingo wa siasa, natembea kama nimefanya kazi dunia. Halo, tuko power, hatuko power?
Baba gaki nkobore.
Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiniendelee? Huyu Mama Beatrice, kuja hapa mama. Mama Beatrice mheshimiwa, kuja. Kuja, kuja. Najua time imeenda. Tosha, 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 tosha DJ. Huyu mama ametengeneza historia ya Kisii na Nyamira County. Na ni nyinyi wa mama mmetengeneza hii historia. Naomba huyu Mama Beatrice ashikiliwe, aendelee, asiendelee?
Hoya bro. Manze tuko nini? Umepita sana mbele ya kamera.
Aendelee.
Ndugu, hii event ni yangu, so lazima ni make sure kila kitu iko sawa.
Unapita mbele bro.
Watu wa live wako pale.
Bro, si live.
Eh.
Tukisema tuko kazi pia tuko kazi.
Ninapoongea hivyo,
Respect that.
Sasa mimi hii event ni yangu bro.
Okay, nikiamua kupita hapa mbele sasa mimi.
nataka kuongea na William Ruto.
Boss, huwezi ukaniara kwa event yangu.
Sawa.
Acha ufala.
Bro, si ufala ni wewe, acha
Acha ufala bwana.
Kumwambia
Acha ufala.
ujinga bro. Acha ushenzi.
William Ruto
Hii event ni yangu bro.
Acha ushenzi bro.
Huwezi
amedharau
Acha ujinga.
ukanipangia kwa event yangu.
Watu wako kazi, wewe nani?
wamama wa Kenya.
Saitani.
Kama William Ruto na serikali yake wanafanya kazi yao,
Acha ujinga bwana.
Sasa wewe event yangu uje unipangie
Event yako gani?
hatungekuwa tumekuja hapa.
nifanye kazi.
Event yako aje?
Hebu tulia.
Acha ujinga bwana.
Nyinyi wote mngekuwa na pesa zenyu kwa M-Pesa.
Event yako saa ngapi? Wewe nani?
Nyinyi wote mngekuwa mnapata
Hebu tulia bwana.
Acha ushenzi bro.
pesa ya Women Enterprise Fund
Kwani huyu hafanyi kazi?
Wacha ujinga, respect kazi.
ambaye William Ruto alitoa yote akasema uingie kwa mitandao.
Wewe ni nani? Wacha ujinga bro. Acha kupita pita mbele ya kamera.
Kwa hivyo William Ruto, kama kuna mtu amedharau wamama wa Kenya ni William Samoei Ruto na serikali yake.
Wewe nani? Event yako aje? Acha ujinga bwana. Wapi? Mtu ya wapi?
Aende asiende? Aende asiende? Jana chairperson wa Council of Governors alitangaza, yule governor kutoka Wajir akasema tangu SHA iwekwe nguvu katika serikali yetu, watoto
Otoma mkono. Hawa watu wa live wakae sehemu moja. Sasa mimi siwezi kumove because it I'm covering.
Kupita pita mbele mbona?
Sasa mimi nisipige picha just because anataka picha.
964 wamekufa wakizaliwa na mama zao. 964 babies wamekufa kwa mahospitali yote hapa Kenya. Niwaulize wamama, hata kama si siasa ninapiga, nikisema William Ruto ameshindwa kulinda maisha ya wamama na watoto wanapozaliwa, nimekosea? Aende asiende? Aende asiende? Jana nilikuwa katika bunge la taifa. Mimi ni mwana mbunge, nimechaguliwa Githunguri. Kwetu Githunguri tunalima majani chai na tunalima kahawa. Jana nikaenda bunge kusikiza rais akipatiana hotuba ya the state of the nation. To my shock, the president said that Kenyan export ya majani chai, ile majani chai tunauza huko nje, tunauza Pakistan, imeongezeka maradufu kutoka bilioni 131 billion in 2024 to 251 billion 2025. Hiyo ni kusema ile bonus mulilipwa last year imeongezeka with over 54%. Mimi ninajua kwa uhakika hapa Kisii bonus ya majani chai mulilipwa shilingi 6, 10, 11. Ni ukweli si ukweli? Rais alidanganya, hakudanganya? Aende asiende? Haya basi, nataka munionyeshe kwa ishara ya mkono. Mimi kule kwetu Githunguri huwa tunasema, nikisema harambee, mnasema one time harambee, harambee. William Ruto aende. Amekosea wamama wa Kenya, watoto wamekufa hospitali, majani chai bona zimeenda chini, ameua watoto wetu, risasi ndio ananunua na pesa yetu. Akwende asikwende? Kule kwetu tumeamua the end of life generation must stop, na tumekubali. Hapa ninajua mko na mtoto wenyu ambaye ni rafiki yangu, rafiki yangu sana, miaka mingi sana.
Na wakati tulimpatia mashule zetu aangalie, aliangalia vizuri. Na mimi ni wa mlima na nawaambia nikiwa hapa Kisii. Nyinyi watu wa Kisii nataka munisikize. Kijiji kinacho maji masafi hakijuangi kina maji masafi mpaka hiyo maji iishe. Wakati maji imeisha ndio mnaangaliana mnasema, ala, hiyo maji ilikuwa mzuri. Niwaambie kitu hamjui? Niwaambie wana Borabu, mnanisikiza? Mko na kisima kiliko na maji safi. Kisima kinajulikana kama Dr. Fred Matiang'i. Mtashikilia mtoto wenu, mtamuombea, mtaendelea kumshikilia. Wangapi watamshikilia mtoto wenu? Na hakuna mtu huwa anaenda safari ama kupigana vita bila watu wanamfuata nyuma. Angalieni pale, muko na mtoto wenyu pale anaitwa Anthony Kibagendi. Muko na mtoto wenyu hapa anaitwa Obadia Barongo. Ati baada ya Obadia, hebu nimalizieni vile mnamuita Obadia. Mnaweka besi kidogo, Obadia Barongo. Obadia. Very good. Na tuko na mtoto wenyu jirani hapa anaitwa Edwin Sifuna. Apigiwe makofi Edwin Sifuna. Naomba nitoe pesa ya wamama wajane.